Ambayo yamekuwa yakifanya shughuli tofauti zikiwemo uwezeshaji wananchi kiuchumi, uchechemuzi, kutoa msaada wa kibinadamu na kisheria, elimu ya utawala bora na uwajibikaji, kujenga uwezo katika masuala mtambuka ikiwemo sera, miongozo na kanuni mbalimbali katika ngazi ya vijiji, kata, wilaya na mkoa, kutoa elimu ya lishe, elimu ya kujikinga na maambukizi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo HIV na magonjwa mengine mbalimbali yanayoambukiza na yasiyoambukiza, kupinga mimba za utotoni, kupinga ndoa katika umri mdogo, matumizi ya teknolojia, matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, kutetea haki za wanawake, vijana, watoto na walemavu, mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi kama ajenda ya sasa ya dunia.
Iliwekwa baada ya serikali kutambua kwamba zipo kazi nyingi katika makundi mbalimbali ya kijamii ambazo kwa bajeti yetu na ukomo wa bajeti hatutaziweza. Ni muhimu tukaweka a legal framework to recognize umuhimu wa NGOs, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya kimataifa, ya kitaifa, ya kimkoa na kiwilaya ambayo tunayaita ni development partners. Kwa hiyo hatuko hapa kwa bahati mbaya. Yule ambaye ni afisa mtendaji wa kata, afisa mtendaji wa kijiji, na wewe ambaye ni mkurugenzi wa shirika lolote katika mashirika yetu haya yamepata usajili serikalini, sote tunatakiwa kushirikiana pamoja. Tunapozungumzia good governance ni pamoja na ushirikishwaji. Iko mipango ya mahitaji maalum kwenye jamii, tunawashirikisheni. Mwezi wa 5 nilikuwa na ziara kule Rukwa Bondeni, Sumbawanga DC, nimekuta kuna shirika limejenga madarasa kwa ajili ya watoto wetu. Lakini pia hapa kwenye shughuli zetu za watoto wenye mahitaji maalum, mashirika yenu bado yameendelea kutoa mkono, yameendelea kuunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa kila kundi katika jamii. Sasa sisi kama sisi, kwa ukomo wa bajeti, yamkini wakati mwingine kwa muda fulani hatuwezi, na ndio maana tunawashirikishana na tunashirikiana na ninyi. Nimeenda Kaengesa kule juzi, tulikuwa na leki ya Mwenge na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekuta msitu mzuri, nikaambiwa huu umewezeshwa na NGO fulani. Kwa hiyo yote hiyo kazi ya utunzaji mazingira, kuimarisha undugu, kuimarisha tamaduni zetu, kuimarisha mahusiano yetu mema, sisi kama sisi tunahitajiana. NGO pamoja na serikali tunahitajiana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo mafupi, natamka kwamba mkutano huu umefunguliwa rasmi.